At the end of every test is a testimony. My testimony.
Karibu katika session maalum ya shuhuda kutoka huduma ya Reality of Christ Ministry. Leo tunaenda kusikia ushuhuda kutoka kwa dada Sia Minja ambaye amekuwa akihudhuria huduma hii ya Reality of Christ kwa muda mrefu sana. Na dada huyu amepitia changamoto katika ujauzito wake, lakini tumeona Mungu jinsi ambavyo amempigania mpaka hivi sasa. Karibu tusikie nini Mungu amefanya katika maisha yake. Subscribe katika YouTube account yetu ya Reality of Christ Ministry kwa kubonyeza iko kipengele hapo chini. Mungu akubariki sana.
My testimony.
Kwa majina naitwa Sia Minja, natokea Ukonga, Dar es Salaam.
Ni kitu gani ambacho uko tayari kushare na sisi siku ya leo ili tuweze kujua ni nini Mungu amefanya katika maisha yako kwa kupitia huduma hii ya Reality of Christ Ministry?
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya huduma ya Reality of Christ Ministry kwa sababu ni vitu vingi sana ambavyo Mungu amenifanyia. Na kumbuka mimi ni mhudhuriaji wa mara kwa mara kwenye huduma. Kwa hiyo kadri ambavyo nakuwa nahudhuria kuna vitu Mungu anakuwa ananisaidia. Siku hiyo ilikuwa ni baada ya ibada ya Jumatano ya kichwa kwa kichwa, na tuliombewa hapa kila kitu vizuri. Nikarudi nyumbani. The next day nikaenda ofisini, nilikuwa naenda ofisini Alhamis, na bahati mbaya nikapata accident ambayo niliumia hapa kwenye mguu. Na namshukuru sana Mungu kwa sababu ilikuwa iwe accident mbaya sana, lakini nilijeruhika tu na Mungu akanisaidia nikapata matibabu na nimepona. Lakini shetani hakuishia pale, aliendelea kupambana kwa sababu ya kitu ambacho nilikuwa nacho. Nilikuwa ni mjamzito na hakuwa tu anapambana na mimi, alikuwa anapambana na ujauzito ambao nimeubeba. Kwa hiyo kadri ambavyo siku zilienda, baada ya kupona kabisa, nikawa naendelea kushiriki kwenye ibada siku ya Jumamosi, siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano. Na siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya Prophetic Saturday, ndo mtumishi akaniinua akaniambia, naona kuna attack ambayo ni very serious inaenda kutokea kwenye maisha yako siku ya tarehe 23, na kipindi kile ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka jana.
Simama sana. Nimekuwa nikiona hii tarehe lakini nilikuwa sielewi what does that mean. So I was waiting Roho Mtakatifu aweze ku reveal to me what does this mean. Ninaiona tarehe 23. Katika hii tarehe 23 nasikia kama conversation zinajadili concerning tarehe 23 this month, and it's like they are planning for serious attack. Na hii attack, it will not only destroy you, it will destroy you and your baby. And this is an accident. Na hii ambao wameipanga this time, wakati Roho Mtakatifu anazungumza na mimi, nikawa najiuliza, should I deal with it now or later? And na Roho Mtakatifu akaniambia, we need to deal with it now. Kwa sababu as I'm talking to you now, hichi kitu kinafanyika, these conversations zinafanyika katika ulimwengu wa roho, this side, kwenye nguvu za giza.
Ndiyo.
And when I pray for you, they will come to defend. Kwa sababu nitakapoanza kuomba na wewe, wataona namna ambavyo mission yao inavyovunjika.
Amen.
Umeelewa? And they will come to fight for it. Kuna kitu ambacho nguvu za giza zinajitahidi kisitokee, ni kwa sababu kuna manto ambao Mungu ameiandaa juu yako, kuna upako ambao Mungu ameandaa juu yako specific kwenye eneo la deliverance. Na huku kwenu ni kitu ambacho kitashtua sana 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 ancestor spirit sasa huko nyuma.
Amen.
Lakini pia ni kitu ambacho kitafungua sana upande wa mume wako pia. So it's like hawata allow hichi kitu kitokee.
Amen.
That's why wameitenga tarehe 23 special to attack you and the baby inside. And the way The way I'm seeing this attack, kwa sababu nikiangalia kwenye hilo gari ninaona watu wanne, lakini only you ndio unapata shida, lakini wengine wote wanatoka wakiwa wazimu. And you'll understand me very soon kwa nini akisema shit when I start to pray for you. Kwa sababu I'm seeing the spirit of death and it's Makata ndo ambaye anasimamia hichi kitu kiweze kumanifest.
Kwa hiyo akaniambia ninaona shetani anapambana na it's going to be an accident, a very bad accident, na mtakuwa watu wanne kwenye hiyo gari, lakini wewe peke yako ndio utakayepata shida, naona unakufa, lakini hautapata shida wewe peke yako, ila ni wewe pamoja na mtoto ambaye umembeba. Lakini namshukuru Mungu, niliombewa, nguvu za giza zilimanifest.
As I pray for you, you'll see they will come to resist. Kwa sababu hawataamini kwamba Mungu ameintervene hii kesi yako. It's because God loves you so much.
Amen.
Do you understand me? God loves you so much. Na namna ambavyo Mungu ameinvest kwako, hawezi kuruhusu kirahisi rahisi hivi vitu vikatokea.
Amen.
Do you understand me? Close your eyes. I need two men behind him. In the mighty name of Jesus Christ, I reverse this situation. I reverse this accident. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. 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 Ninaing'oa hii accident. Ninaifuta katika ulimwengu wa roho. Ninaifuta katika ulimwengu wa roho. Ninaifuta katika ulimwengu wa roho. Ninaifuta katika ulimwengu wa roho.
We must kill her. We must kill her. We must kill her. We must kill her. We must kill her.
Why? Why?
We must kill her.
Why?
She's a dangerous woman. We must finish her. We must finish her. Who are you? Who are you? Ah! Toka hapa.
Shetani ni mzuri sana. Kama wana nguvu, si wangekaa huko huko.
Who are you? Umetoka kwenye mambo yetu. Unaingilia mambo yetu. Fanya yako. Toka hapa. Ana bahati huyu. Yesu tumemkosa. Yesu tumemkosa. We must kill her.
Na ukiangalia hivyo unaweza ukafikiri basi wana nguvu. Na ndipo wahudumu wanapokoseaga, wanapotumia nguvu nyingi sana. Kwa mfano hapo unaweza ukafikiri wana nguvu, lakini na paralyze mguu wako wa kulia. In Jesus name. Na paralyze mguu wako wa kushoto. Ona, hawezi kutembea tena. Na mikwara yote ile. Mnaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
The mighty name of Jesus Christ. I set her free. I set her free. In Jesus' name. Mama, I want to do impartation to you. Nataka nikupe fanye impartation kwako. May the Holy Spirit anoint you now. Nyosha mikono yako juu. God will use you mightily. Do you understand me? Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia nguvu zako na mamlaka yako na uweza wako wa Roho Mtakatifu ukamiminike ndani yake kwa nguvu zisizokuwa za kawaida. Neno lako linasema kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu. Kwa mikono yake ninaachilia nguvu yako ya Roho Mtakatifu. Let the sign and wonders in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name, it is done.
Na lakini namshukuru Mungu nilifunguliwa na sikupata hilo tatizo. Hiyo siku ya tarehe 23 ilipita vizuri na namshukuru Mungu sana sana. Na mpaka leo kama ambavyo mnavyoniona naendelea vizuri kwa kweli.
Kwa hiyo kabla ya kuja kwenye huduma na kupata neno la kinabii kutoka kwa mtumishi, ulikuwa haufahamu ya kwamba uko ni mjamzito baada ya ile ajali kutokea?
Yes, mara ya kwanza ajali nilivyopata ile ajali, to be frank, sikuwa najua kama tayari nimeconceive, sikuwa nafahamu kabisa. Lakini baada sasa ya kupata ajali na mtumishi kuniombea, ndo nikaja nikagundua. Kwa sababu pia nilikuwa naanza pia kujisikia sikia vibaya na nini, na kwenda hospitali kweli nikagundulika kwamba nina ujauzito. Lakini before that nilikuwa najua tu labda ni kwa sababu ya stress na frustrations za ajali na nini, lakini sikujua kama ni mjamzito.
Na mpaka sasa ujauzito wako una muda gani labda?
Sasa hivi niko mwezi wa 8 mwishoni kabisa, ni wiki ya 35. Kwa hiyo na muamini Mungu kwamba mwisho wa mwezi huu au mwanzoni kabisa mwa mwezi ujao nitajifungua.
Na ni tofauti gani umeziona katika ujauzito wako kabla ya kuombewa na baada ya kuombewa, na hii process hapa katikati mpaka kufika huu mwezi wa 8 mwishoni?
Okay. Kabla sijaombewa kwa kweli nilikuwa napata shida. Yaani nilikuwa napata shida, naota, yani naota kama nakufa, naota kama napigwa, mara sijui ni mama anakuja, yani ananifanyia vitu vya ajabu ajabu. Lakini baada ya kuombewa kwa kweli kumekuwa kuna ahueni kubwa sana, yani kumekuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Nimeona kabisa nikiendelea vizuri. Nilikuwa na experience maumivu ya mara kwa mara ya tumbo, lakini baada ya kuombewa sijapata tena hayo maumivu. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa kipindi chote hichi nimekuwa nikijitahidi kadri niwezavyo kuhudhuria na nimemwona Mungu akinisaidia.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wanakusikiliza leo hii, wanaokutazama, kuhusiana na changamoto ambazo wanawake wengi sana wamekuwa wakipitia kipindi cha ujauzito wao, lakini wasijue kama kuna nguvu za giza ambazo zinaweza zikawa ziko nyuma ya yale matatizo wanayopitia?
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba mara nyingi tunavyokuwa katika kipindi cha ujauzito, mtu umebeba mimba, kikawaida unaweza ukaona ni jambo la kawaida tu, utapita na ukajifungua salama, lakini there's so much that is happening behind the scene. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatokea na wewe mwenyewe unaweza usijue. Kwa hiyo shetani anaweza akawa anakupiga vita kutokana na kile kitu ambacho umekibeba. Unaweza ukabeba mimba kawaida, lakini hujui yule mtoto uliyembeba ni kitu gani ambacho Mungu amemwandalia huko mbeleni. Kwa hiyo shetani hapambani na wewe kama wewe, ila anapambana na future ya kile kitu ambacho umekibeba. Kwa hiyo sometimes unakuta ni mama mjamzito, unapata shida, una experience matatizo mengi, lakini kinachofaitiwa, kinachopiganiwa hasa ni kile ambacho umekibeba.
Na tumeona ulikuwa ukihudhuria sana ibada za Jumatano ambazo zimekuwa zina maombi maalum kwa ajili ya wanawake wajawazito. Ni kitu gani unaweza kuwaambia wanawake wajawazito kuhusiana na ibada hizi, na kama wanaweza wakafika, ni kitu gani unadhani wanaweza wakakiexperience?
Kwanza ambacho naweza kusema, kila ibada hapa Reality ina sehemu yake kwenye maisha ya mtu. Whether ni Jumatatu, whether ni Jumatano, Jumamosi na Jumapili ya wanawake. There's a special package kwenye kila ibada. Lakini kwa ibada ya Jumatano ambayo mimi nimekuwa pia nikijitahidi kuhudhuria, ile kwa sababu mtumishi anapata muda wa kukuombea wewe kama wewe binafsi. Kuna vitu anaweza akawa anaona na kuna vitu ambavyo kuna taka ambazo Mungu anaweza akawa anamuonyesha. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo anakuombea inakuwa inakusaidia wewe bila hata wewe mwenyewe kujijua.
Unaweza kuwa una shida na ukaona ni kitu cha kawaida, lakini namna ambavyo mtumishi anakuwa anakuombea kwa wakati ule, kuna vitu ambavyo anakuepusha kabla wewe mwenyewe kuvijua.
Yes. Mwisho kabisa, nini unaweza kuambia watu ambao wamesikia kuhusiana na huduma ya The Reality of Christ Ministry, hawajapata nafasi ya kuja katika ibada hizi na hawafahamu kitu gani kinaendelea katika huduma hii?
Mimi ningependa tu kuwashauri watu wote watakaosikia ushuhuda huu na wote ambao wamesikia kwa habari ya Reality of Christ Ministry ni kwamba hapa nimemuona Mungu binafsi. Yaani unajua swala la Mungu ni swala la mtu personal binafsi. Kwa hiyo mimi kama mimi nimemuona Mungu akinisaidia mimi, lakini sio mimi tu, na familia yangu na ndugu zangu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajawahi kufika na amekuwa akipitia changamoto mbalimbali, whether ni ya kifamilia, ya kiuchumi, kwenye ndoa, popote pale, namkaribisha sana asiache kuja. Mungu atamsaidia katika hicho anachokipitia. Yes.
Asante sana, Mungu akubariki sana, na tunategemea kusikia shuhuda nyingi kutoka kwako. Mwezi mmoja baada ya hapa atakuwa amejifungua, tunaamini juu ya hilo, na tutaenda kushuhudia hiki kitu ambacho Mungu amefanya katika maisha yake, na Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Asanteni sana.
At the end of every test is a testimony.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametubariki. Namshukuru Mungu nimeweza kujifungua salama na nimepata mtoto wa kiume ambaye jina lake anaitwa Aviel, ikiwa inamaanisha ya kwamba Mungu ni baba yangu. Nakumbuka kuna siku ambayo nilikuja kwenye ibada, ilikuwa ni siku ya Jumamosi mwaka jana, mwaka 2018 mwezi wa 8, na mtumishi alikuwa anafanya prophetic session na akaja kwangu akaniambia kwamba anaona kuna attack mbaya ambayo imepangwa juu yangu na mtoto, na hiyo attack ilikuwa inatakiwa itokee tarehe 23 mwezi wa 8 2018, na alichokiona alikuwa ameona roho ya mauti, na akaniambia itaniathiri mimi pamoja na mtoto. Lakini aliomba na Mungu akatusaidia. Safari haikuwa rahisi sana, lakini Mungu ametusaidia mpaka mwisho na nimeweza kujifungua salama. Mtoto wetu ndo huyu hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa baraka hii. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo watu wote, wa mama, wa dada ambao wanatafuta watoto. Pamoja na kwamba tunapitia katika changamoto nyingi na shetani anakuwa ametarget kuwaua au kuangamiza au kufanya chochote kile ili tusipate watoto, ila Mungu yupo. Kitu ambacho naweza kukushauri ni kwamba muamini Mungu, muombe Mungu, shiriki maombi popote pale unapoweza, na Mungu atakusaidia, utafanikiwa kupata mtoto. At the end of every test there is a testimony, and this is my testimony.
My Testimony.